Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie neema ya kuyatunza mahusiano yangu na Mungu katika jina la Yesu. Nisaidie nisiwe na wokovu wa vuguvugu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokisema mchungaji ni kweli. Maisha yetu ya wokovu ya sasa, watu wengi hawachagui kuwa halisi. Chagua kuwa halisi. Kama umeamua kumtafuta Mungu, umeamua kumgeukia Mungu, kuwa halisi. Kuna wakati tunamchanganya Mungu, haoni uko upande gani. Biblia inasema ukiwa vuguvugu anakutapika. Ukiwa vuguvugu anafanya nini? Anakutapika. Na kumbuka, chochote kilichotapikwa kinatoa harufu. Umeshawahi kutapika matapishi yako ukayanusa? Hujawahi? Mtu akitapika usikie harufu? Yule anasema hapana. Lakini kwenye basi, wanaosafiriki na mabasi mnajua, mtu akitapika siti ya mbele mpaka nyuma mnasikia harufu. Kwa lugha nyingine, ukiwa vuguvugu unatoa harufu mbaya mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, vipi mahusiano yako na Mungu? Mwambie, vipi mahusiano yako na Mungu? Tunaendelea. Ninaendelea kwenye hicho hicho mchungaji alichokuwa anafundisha, thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Peke yako kama wewe, kama wewe. Thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Tuanzie na kile kitabu cha Ayubu 22:21. Ayubu 22:21, thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Huo mstari anakutangulizia kwanza ufanye nini? Mjue. Alafu akasema sana. Yaani ametaja viwango vya kumjua Mungu. Ndio maana akasema mjue, akaweka sana. Means kuna viwango vya kumjua Mungu. Sio tu kumjua kijuujuu, sio tu kumjua kidogo. Anakuambia mjue sana sana. Katika kitu ambacho tunatakiwa kutafuta kila itwapo leo ni kumjua sana Mungu. Na alafu anakuambia ukishamjua ndivyo mema yatakavyokujilia. Shida, watu wengi wanatafuta mema badala ya kumjua. Maana yake kinachotangulia sio mema, kinachotangulia ni kumjua. Bwana asifiwe sana. Kinachotangulia sio nini? Sio mema. Kinachotangulia ni kufanya nini? Kumjua. Maana yake mema ni sababu ya kumjua Mungu. Sababu ya kumjua anakupatia mema. Mema ni zawadi au thawabu ya wewe kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, kwenye Biblia ya Kiingereza nilikuwa ninapitia mchana, nikawa nasoma Amplified Bible, sijui kama yeye anayo, lakini niliipitia ikawa inafafanua zaidi kuhusu kumjua Mungu. Nikapata hapo. Hebu weka ya kwako nione kama inaendana. Nikawa natafuta neno kumjua Mungu. Hebu tusome. Ngoja nigeuka. Anasema acquaint now thyself with him and be at peace, thereby good shall come unto thee. Yangu inaeleza tofauti. Ngoja niisome. Jamani, wazungu simpo? Wazungu simpo? Mliosoma vidumu simpo? Mimi nimesoma cha vidumu. Anasema acquaint now yourself with him. Kwenye bracket Biblia yangu inaweka agree with God and show yourself to be conformed to his will. Yaani ndio hicho nilichokuwa nakitafuta, hicho kipengele. Bwana asifiwe sana. Maana yake kwenye hii anasema kubaliana na Mungu na kuonyesha kwamba umejilinganisha au umefananishwa na mapenzi yake. Maanake hapa kwenye kumjua Mungu, maanake ni lazima ukubaliane na Mungu na uishi kwa namna inayoonyesha kwamba wewe unayafuata mapenzi ya Mungu. Huwezi kusema unamjua Mungu usikubaliane na kile Mungu anachokitaka. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema unamjua Mungu usitafute mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema unamjua Mungu usikubaliane na neno lake. Huwezi kusema unamjua Mungu usimuamini. Bwana asifiwe sana.
Kuna swali ambalo kila mtu labda ambaye anatafuta kumjua Mungu at least anataka kusogea. Mi mara nyingi nilikuwa nataka kujiuliza maswali haya. Napenda kujiuliza maswali machache kwenye kumtafuta kumjua Mungu. Mimi nikikuuliza sasa hivi, Mungu ni nani kwako?
Ni baba.
Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani kwako? Wewe unatafuta kumjua Mungu? Anza kufafanua, anza kujiangalia mahusiano yako binafsi na Mungu. Nimekuambia thamani ya kumjua Mungu kibinafsi. Tafuta Mungu ni nani kwako. Mbali na baba, Mungu ni zaidi ya baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni nani? Ni baba. Angalia sifa za baba. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Angalia nini? Sifa za baba. Kuna mwingine unaweza ukamwona Mungu ni baba kwa sababu ni baba tu wa kawaida. Lakini Yesu alisema Yesu ni baba, Mungu ni baba yake. Kwa hiyo huyo baba wewe unayesema ni baba yako, ni baba yake pia na Yesu. Sasa kama ni baba yako, angalia heshima Yesu aliyokuwa anampa baba yake. Angalia mahusiano ya Yesu na baba yake. Alafu na wewe angalia mahusiano yako na huyo unayesema ni baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unatafuta cha ziada kumjua Mungu? Kuna saa jiulize swali, Mungu ni nani kwangu? Mungu ni nani kwako? Kuna watu wanamjua Mungu ni provider kwake, ni Jehova Jireh. Kuna mtu anamtafuta Mungu anayetoa msaada. Kabla Mungu wa msaada, Mungu ni nani kwako? Bwana asifiwe sana. Maana yake tunatakiwa tuwe na viwango vya mahusiano vya Mungu kujifunua kwenye maisha yako kwa namna mbalimbali. Kama alijifunua kama Jehova Jireh kwa mtu, stili alikuwa ni baba, alifanya wajibu wake kama Jehova Jireh. Kama alikuwa ni Jehova Shama kwa mtu mwingine, alijifunua kama Jehova Shama, maana yake yeye alikuwa stili ni baba, lakini akajifunua wajibu wake katika eneo la uponyaji. Bwana asifiwe sana. Akajitambulisha kwamba ni Bwana wa majeshi. Alijitambulisha kwa mtu mwingine wakati anaendelea kuwa ni baba yako, yeye ni Bwana wa majeshi kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kama unataka kumjua Mungu, tafuta namba moja, Mungu ni nani kwako? Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani kwako? Ukimjua Mungu ni nani kwako, hutaka ucheze. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu Mungu ni baba yake, kuna mtu Mungu ni bosi wake, kuna mtu Mungu ni mtetezi, kuna mtu Mungu ni yote katika yote. So there is no way utaweza kumtazama Mungu kikawaida. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna utamtazama Mungu nini kikawaida. Yesu akawa anasema mwana haneni neno lolote isipokuwa amelisikia kwa baba yake. Maana na sisi hatutakiwi tufanye mambo yote, hatutakiwi tuenende kama tunavyotaka, lazima tuisikie kauli ya baba. Bwana asifiwe sana. Lazima tuisikie nini? Kauli ya baba. Bwana asifiwe sana. Swali langu, wewe umeshawahi kutafuta kauli ya Mungu inasemaje kwenye maisha yako? Kuna wakati usimfuate Mungu wala usimtafute Mungu kwa sababu una shida. Mtafute Mungu kwa ajili ya mahusiano yako binafsi. Level ya juu sana ya mtu aliyekuwa kiroho, hamtafuti Mungu kwa kuwa anataka kitu, anamtafuta Mungu kwa ajili ya mahusiano yake binafsi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani kwako? Umenielewa ninachokuambia? Hilo swali, Mungu ni nani kwako? Bwana asifiwe sana. Ukiingia deeply, Mungu ni nani? Wakati unafanya tafakari, wakati unafanya meditation ya kujiuliza Mungu ni nani, ukaitafakari nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, na kuhakikishia hautakuwa ulivyokuwa katika jina la Yesu. Hautakuwa ulivyokuwa katika jina la Yesu. Mungu anasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alijifunua kwa watu wengine kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya ni lazima ajifunue zaidi ya kwao. Maana sisi hatuenendi kwa sheria, tunaenenda kwa imani. Kinachotusaidia sisi si sheria, tunaonekana tumepungua, ndio maana tumepewa neema. Kwa hiyo sisi tuna uwezekano wa Mungu kujifunua zaidi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unamtafuta Mungu lazima uwe na maswali. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na nini? Maswali binafsi. Bwana asifiwe sana. Si anakuambia mjue sana. Lazima unajiuliza, mimi nitamjuaje? Utamjuaje? Utamjuaje? Roho Mtakatifu atakufundisha. Utamjuaje?
Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani kwako? Mungu ni nani kwako? Kuna watu wako hapa, ukisema Mungu ni baba, tukikutazama kweli kabisa umefanana na baba yako vizuri kabisa. Sasa kama Mungu ni baba, mbona una karakteristiki za baba? Si ni kweli? Mbona ufanani na baba yako? Wakati kuna mtu tunakuwa tuko watoto wengi, lakini unaambiwa wa kwanza amefanana copyright, tuna hiyo lugha tunaitumia, copyright na nani? Baba yake mtupu. Kama Mungu ni baba yako, mbona hamfanani? Namsikia mtumishi hapa anafanya Kama Mungu ni baba yako, lazima muwe mna vitu mnafanana. Bwana asifiwe sana. Lazima muwe mna vitu mnafanya nini? Mnafanana. Hebu tuwekee kile kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 28. Nataka nikuonyeshe kitu kuanzia mstari wa 29 na 30. Si ni Mungu ni baba? 28, 29, 30. Lazima ujiulize Mungu ni nani kwako? Umenielewa nachokisema? Bwana asifiwe sana. Ehe. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. So mstari nautaka tuendelee. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe. Umecheki hicho kipengele? Tufanye nini? Tufananishwe. Wakati unaanza kumtafuta Mungu, kuna kazi kubwa inayotokea hapa. Tunahangaikaga kweli, yani Mungu atusaidie. Ukigundua una tabia ya bibi yako aliyekuwa mbaya, si unaomba sana ili iondoke? Jamani, nijibu ni ndio au hapana? Sasa kama tabia ya bibi yako inakuumiza, kwa nini wewe tabia ya Mungu kuikosa haikuumizi? Kwa nini tabia ya Mungu haikuumizi ukiikosa? Kwa hiyo anasema mjue sana Mungu. Manake kumjua Mungu ni kukubaliana na Mungu na kuishi kwa namna inayoonyesha kwamba wewe au mimi tunayafuata na kuyatafuta mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja nikuulize swali. Mimi nitakufundisha huku na kuuliza maswali. Eti ni lini wewe ulimuuliza Mungu labda mimi ni sawa kila siku naomba, lakini Baba leo unataka mimi nikufanyie nini? Kuna siku ulishawahi kumuuliza Mungu, hivi unataka na mimi nifanye nini? Roho Mtakatifu niambie na mimi natakiwa kufanya nini? Umeshawahi kumuuliza Mungu hilo swali? Eh? Umeshawahi kumuuliza? Hapana, wachache wanasema na kama alikuambia ulifanya. Alikuambia ulitakiwa ufanye. Maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Ya haki. Maana hao watafanya nini? Sema watashibishwa. Kwa hiyo angalia, wewe unamtafuta Mungu au wewe unakuja kanisani kwa nini? Umenielewa ninachokisema? Levo yako ikiwa ni ya vitu, haumtafuti Mungu, unatafuta vitu. Lakini huyu huyu Mungu wakati unakuja una shida, mimi nampenda Mungu jamani. Kwa nini? Hata mimi kuna wakati nilikuwa namtafuta kwa sababu na shida. Unaenda badala ashughulike na shida, anashughulika na mwenye shida. Badala ashughulike na nini? Na shida, anashughulika na nani? Na mwenye shida. Kwa hiyo ukija wakati unamtaka Mungu, Mungu anaiweka shida yako kwanza pembeni, anakutaka wewe. Shida au tatizo linaweza likawa mlango au sumaku ya kukuvuta wapi? Kwake. Si kila tatizo wala kila pito unalokutana nalo kwamba Mungu amekuletea ili akupige, kwamba Mungu amekuletea ili akuumize. Hapana, kuna mapito mengine ni kwa ajili ya level za kumjua Mungu ziongezeke kwenye maisha yako. Labda uliishia tu kwenye wokovu, una ule wokovu tu. Mungu hataki ubaki na wokovu, anataka umjue sana. Labda ulimjua Mungu anayeokoa, anataka umjue Mungu anayeponya, anataka umjue Mungu anayeinua, anataka umjue Mungu mwenye ishara na maajabu. Kwa hiyo ili uendelee kumjua, kuna vitu ataviacha kwenye maisha yako, kuna vitu atavisogeza. Ukimaliza hiyo hatua, ukipelekwa hatua nyingine, unaweza ukaona umefika, Ni tambarare. Wakati unaimba tambarare, unaweza ukakutana na bonde la uvuli wa mauti, lakini nini anachokifanya? Anakupeleka kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti ili umjue Mungu anayeweza kushinda mauti na kuzimu. Huwezi jua Mungu anayeweza kushinda mauti na kuzimu asipokushusha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ukitoka kwenye bonde la uvuli wa mauti, anakupeleka kwenye milima. Akitokea kwenye milima, anakuonyesha mimi ni Mungu ninayeweza kupigana vita nyakati zote. Hatakuacha katika mlima usioweza kuupanda, lakini baadaye anakuja kukupandisha. Anakuonyesha yeye ni Mungu anayeweza kumuinua mnyonge toka mavumbini na kumketisha mpaka na wakuu. Kwa hiyo mlima ule unaweza ukauona ni mbaya, lakini ni sababu ya kukuinua na kuketisha pamoja na wakuu. Huwezi kumjua Mungu anayeketisha pamoja na wakuu asipokuacha katika mlima. Wakati unashindwa kupanda, anaendelea kukupa neema, unaendelea kumtafuta ili aondoe mlima. Anakuambia ishu sio mlima, ishu ni mimi ninakutaka ili nikufundishe Mungu anayeinua. Wakati ukiwa hapo unapanda naye kidogo kidogo, ukifika juu unasema hakika nimemuona Bwana ainuae, anaweza kumtoa mnyonge toka mavumbini na kumketisha na pamoja na wakuu. Anakuambia ni mimi nilikuwa pamoja na wewe mlimani, nilishasema sitakuacha wala kukupungukia kabisa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanakataga tamaa wakiona kwamba wanakutana na matatizo mengi. Hiyo ni njia Mungu anakuvuta. Bwana asifiwe sana. Tuna wimbo tunaimbaga, nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha. Sasa unataka kuvute saa ngapi? Kuna saa ukiimba kuwa na kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kinachomfanya mtu ambaye asichoke kumtafuta Mungu ni kiu. Siku ukiona umechoka kumtafuta Bwana, kiu imeisha na umeshiba. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Njaa na kiu ya haki ndio inakusababisha wewe umtafute Mungu. Shetani akitaka kukupunguza nguvu, anaweza asiondoe vitu, anakupunguzia kiu na njaa. Kwa kuna watu wanasema mimi bwana siendi kanisani, niko bize, siwezi kufunga. Sasa hii nikifunga nasikia kizunguzungu, nikifika katikati ni Fanta. Hapana, kuna kakitu unatakiwa upate kwenye yako kamfungo. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Mungu akusaidie. Ukiona njaa, kuna mtu ulikuwa una njaa na Mungu, sio njaa ya vitu, njaa na Mungu. Sijui kama nyewe mmeshawahi kuikuta hiyo njaa. Njaa. Yaani hauna nauli, lakini kanisani unaweza kutembea na miguu. Wewe umeshakukuta? Grace, sina nauli, lakini nitatembea niende kanisani. Wanafunga, sina sadaka. Ndio nikagundua mimi ni sadaka. Kwa hiyo naenda kanisani nimefunga na sadaka ngapi? Mbili. Na mfungo na mimi ni sadaka. Wakati wenzangu wanapeleka sadaka, sina sadaka, najipeleka mwenyewe kama sadaka. Nikitoka hapo nimetoa sadaka ya kutosha. Nikitoka hapo nimefunga, nitarudi na miguu na mfungo. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Kumtafuta Mungu ni gharama. Usipolipa gharama, kuna mahali Mungu hatajifunua. Ndio maana nawaambiaga jamani, ukiona mtu kampata Mungu, achana naye, usishindane naye. Usishindane na mtu aliyempata Mungu. Kila mtu anajua namna amekutana na Mungu, na usimuandamaini mtu aliyeweza kumtafuta Mungu akampata. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, usimuandamaini mtu aliyemtafuta Mungu akampata, na usishindane na mtu aliyemtafuta Mungu akampata. Ukishindana na mtu aliyemtafuta Mungu akampata, ile vita haushindani na yule mtu, unashindana na Mungu wake. Kwa hiyo wakati unashindana na Mungu wake, usitegemee ni yule mtu atapigana na wewe. Mungu wake ndiye anapigana na wewe. Kwa chunga sana na watu unaoshindana nao katika jina la Yesu. Weka Zaburi ya 63. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kwa kinachomfanya mtu asichoke kumtafuta Mungu ni njaa na kiu ya haki. Zaburi ya 63, kama inawezekana, Zaburi ya 63. Fungua kwenye Biblia yako tusome Zaburi ya 63 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sasa ngoja kabla hatujasoma. Si tunajua historia ya Daudi. Daudi ni mtu ambaye alikuwa wala hatambulikani yeye ni nani kwenye familia yake.
Akapewa nafasi ya kufanya nini? Sema ya kuchunga kondoo. Kwenye kuchunga kondoo, akiwa machungani, Mungu alimtokea. Kuna watu mna mazingira fulani magumu, mnafikiri Mungu amewatupa huko. Kuna mazingira ukiwa nayo lazima umtafute Mungu. Haleluya. Lazima ufanye nini? Umtafute Mungu. Daudi alianza kumtafuta Mungu akiwa machungani, akiwa hajulikani na yoyote. Akampatia Mungu machungani. Mungu akaendelea kumtokea akiwa machungani. Mungu akamfundisha mengi akiwa machungani. Lakini kumbe kule machungani yalikuwa ni maandalizi ya kwenda kuwa mfalme. Usidharau ukiwa machungani. Hayo ni maandalizi ya ufalme wako wa kesho. Kuna watu wanadharau sana wanapoona wanapita kwenye mambo magumu, wanakata tamaa. Huo ni uwanja wako wa kuelekea kwenye uchungaji, kwenye ufalme wako. Bwana asifiwe sana. Kwa kule kwenye eneo la machungani, Mungu anajua utamtafuta. Na nia ya kumtafuta Mungu, unaweza usimtafute Mungu kwa sababu unataka umjue. Unamtafuta Mungu ili akutoe machungani. Wakati unamtafuta Mungu akutoe machungani, anatokea Mungu wa kukutengeneza uweze kufaa kuwa mfalme. Mazingira yoyote Mungu aliyokupa magumu ni ili umtafute. Na umtafute kwa nini? Akutengeneze uweze kustahimili au uweze kustahilishwa kufikia nafasi nyingine unaotakiwa kufika. Ndio maana anasema kwenye Luka 18, ombeni bila kukoma wala msikate tamaa. Wakati unaomba Mungu akutoe hapo, kuna vigezo na masharti Mungu anaviangalia kupitia hilo pito, litakutengenezea vigezo vya kustahili kwenda kwenye level nyingine. Bwana asifiwe sana. Machungani ndipo palimtengeneza Daudi. Kwa sababu machungani palimtengeneza Daudi, Daudi akafika level ya ufalme. Level ya ufalme, alivyopata ufalme Daudi, njaa na kiu haikuwahi kuondoka kwake. Ndiyo maana anatuambia tuweke Zaburi ya 63 sasa, tuanzie hapo. Anaamka asubuhi anasema, E Mungu wangu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Ina maana alipokuwa machungani alikuwa anamtafuta mapema. Amepata ufalme, hakuacha kumtafuta nini? Mapema. Nafasi yoyote Mungu atakayokupa, omba neema, usiache kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa anamwambia, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Umeona? Ni mfalme, lakini nafasi ile wafalme wengi hawakuwa na kiu, hawakuwa na njaa. Ile nafasi wafalme wengi walikuwa wakiipata wanaridhika, lakini yeye hakuridhika. Kuna watu hawawezi kupumzika, iwe ana fedha, iwe ana dhahabu, iwe ana kila kitu unachokiona, anastahili kuwa nacho na anastahili kumtafuta Mungu. Hawatashiba, hawatachoka kumtafuta Bwana. Maana yake material things havitamwekea mipaka ya kumtafuta Mungu. Mmenielewa ninachokisema? Material things, maana yake material things ni hivi vitu vinavyoonekana visikusababishe kukuwekea ukuta wa kuacha kumtafuta Bwana. Daudi alikuwa na uwezo wa kuwa na kila kitu kwenye nchi kama mfalme, lakini anamwambia Mungu, nitakutafuta mapema. Swali langu, wangapi mkiwa tu sio, tunajua hamna ibada asubuhi sana, wangapi be honest before God, saa 11 ana uwezo wa kuamka nyumbani kwake na kuanza ibada? Cheki mikono inavyotokea michache, alafu inatokea hivi kama anasalimia kwenye kura. Sijui umeona? Mwenzio anaweza kutafuta nini mapema. Kuna siri ya kumtafuta Mungu mapema. Mmenielewa ninachokisema? Kuna siri ya kumtafuta Mungu nini? Mapema. Maana kiu yake ilikuwa ni ya mapema, kabla hajaanza kazi za ufalme, kabla hajaanza chochote, shauku yake ni mapema. Aliendelea kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu akuchuja hata kama alipofika kwenye level ya ufalme. Chunga sana Mungu asichuje kwenye maisha yako. Enda mstari wa pili. Anasema, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Haya, swali, mfalme bado anahitaji nguvu, mfalme bado anahitaji kuona utukufu. Kwa sisi level hiyo ya cheo imebeba utukufu mkubwa.
Jamani, kuna cheo kingine kikubwa zaidi ya ufalme kwenye nchi? Ina maana amefika level kubwa sana ambayo hakuna mtu mwingine ambaye ana hata akipambania kwa kipindi hicho yuko atapata. Maanake tayari kama ni kiti ameshakikalia. Lakini anamwambia ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Utukufu maana yake nini? Udhihirisho wa Mungu. Mstari unaofuata, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Alikuwa ni mfalme, lakini akiamka asubuhi anaanza Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Endelea mstari unaofuata usije ukaitikia. Anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Kumbuka ni asubuhi. Aha, mstari unaofuata, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Umesikia? Sio wewe unamsifu Mungu umenuna kama umeng'oa jino. Anasema nafsi yangu itakusifu, nafsi yangu itakusifu kwa midomo ya nini? Ya furaha. Mwambie jirani una mdomo wa furaha kweli? Tuendelee mstari unaofuata. Anasema nitakapokukumbuka kitandani mwangu, nitakutafakari wewe makesha yote ya usiku. Mwambie jirani, wewe usiku ukishtuka unatafakari nini? Tuambie ukweli. Tueleze. Mwambie jirani tueleze. Kuna watu wakishtuka usiku ndo wanaanza kuchati tena. Kapoteza usingizi anavuta simu. Mfalme anakuambia akikosa usingizi hachukui mafaili ya serikali. Anasema namtafakari Mungu makesha yote ya usiku. Ndiyo maana alituandikia Zaburi nyingi, alikuwa na muda na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye akishtuka, Bwana ni nguvu zangu, mwamba wangu na wokovu wangu. Anasema sitapungukiwa na kitu. Anamwambia anakumbuka tena kuna kaibu kanakuja. Anamwambia nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Anaangalia kuna kiu inakuja. Nafsi yangu inakuonea kiu. Yaani yeye kila wakati alikuwa ana nafasi na Mungu. Alikuwa ana nafasi na Mungu. Hauwezi kusema unamtafuta Mungu usimpe Mungu nafasi ya kwanza na nafasi ndani ya moyo wako. Wewe ukishtuka usiku unawaza nini? Kesho sijui nitalipaje rejesho. Yaani naijua ile benki ikifika Jumatatu ndo wanatokeza kama moto. Ukiwakumbuka sema nawafunga miguu na kamba za chuma. Yule meneja wa benki, yule mtu anayekuja namfunga namrudisha nyuma mara 7 kwa damu ya Yesu. Kila aliye na mkopo wangu anitokezee. Wachana na mikopo, tafakari Bwana. Ukikumbuka tena walikuuzi mawifi zako, unasikia kwa damu ya Yesu natuma radi. Wewe achana na radi. Achana na radi. Tafakari Mungu. Pata muda wa kutafakari uzuri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani ukiamka usiku tafakari uzuri wa Mungu. Ukiona una usingizi mwambie Yesu wewe ni mzuri sana. Sijaona mwanaume mzuri kama wewe. Upendo wako ni wa milele. Upendo wako mimi ingekuwa una vigezo na masharti wa kunipenda, nina maana mimi nisingekuwa wa kupendwa. Alafu unaamka usiku, kuna wakati usimkimbize shetani, usikemee mapepo. Mringishie, mwambie shetani, mimi ni mtu nipendwae sana. Kumbuka Danieli mpaka alikuwa anaambiwa, Danieli wewe ni mtu upendwae sana. Kwa hiyo unaona unaamka usiku, unaanza, unajitakasa, unatangaza, mimi ni mtu nipendwae sana. Mimi ninapendwa, ninatakiwa nifanikiwe kama vile Mungu anavyoniombea. Mpenzi, naomba ufanikiwe kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Unamwambia shetani, tazama kuhani mkuu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ananiombea nifanikiwe, na kwa kuwa naombewa nifanikiwe, nitafanikiwa. Nitokapo asubuhi nitafanikiwa, nitokapo asubuhi nitabarikiwa. Tafakari Mungu kwa mema. Mwambie jirani, punguza kumtafakari Mungu kwa mabaya. Kuna watu unawawaza watu vibaya, ukilala ukiinuka unamwota na kukimbiza na kaniki. Kesho unasema nimefunuliwa ni mchawi. Sio mchawi, ulimwaza vibaya. Ukimwaza jirani yako vibaya, yani ukilala tu ukifunga macho, shetani jamani anatokea, anachukua kakaniki, anavaa, anafunga na kamshipi, sura yake anaipaka makeup, anakutokea. Ukishtuka asubuhi unasema nilijua tu ni agent. Sio agent. Sio agent. Ndoto huja kwa ajili ya nini?
Mwambie jirani, unatafakari nini wewe ukiamka usiku? Mwingine ameachwa, anasema yani sikujua, yani kwamba yule kaka kumbe ana roho mbaya, amenitelekeza wewe. Mwambie Yesu nakushukuru. Mimi sitekelezeki. Mimi ninapendwa Bwana. Umeniondolea bomu na niletea jambo jipya kwa damu ya Yesu. Wacha kutafakari mabaya kwa jina la Yesu. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo unakaa. Nilipeleka ile nguo yangu kwa fundi, sijui kama atakumbuka kunifichia kitambi. Unajaribu tafakari Mungu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, mtafakari Mungu kwa damu ya Yesu. Fungua Zaburi ya 42. Mwambie jirani, mtafakari Mungu. Mwambie potezea madeni, achana nayo. Usiwawazie watu ubaya. Unajua kile unachokitafakari sana kinajaa huku. Tafakari Mungu. Bwana asifiwe sana. Weka Zaburi ya 42 tumalize chap chap. Yani somea kwangu. Ameweka. Anasema hivi. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Yaani we kama, ngoja nimalizie mstari wa 3. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Unajua kuna saa mtafakari Mungu. Hivi Mungu wako anaonekana kweli? Mungu wako amejifunua? Sijui kama unaelewa ninachokisema. Usipokuwa una mahali unajua unatakiwa kwenda kiroho na kimwili, hutafight kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namsikiliza mchungaji Jumapili akasema yeye kuna mahali anatamani Mungu ampeleke. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Kwa nini alisema hivyo? Kuna mahali anaona kiroho anatakiwa aende. Umenisikia? Usipoona kuna mahali unatakiwa uende, hutaenda. Mimi nakumbuka siku ya kwanza kuhubiriwa Injili. Mimi sikuhubiriwa Injili kwanza na mwanaume. Alikuja mama mmoja anahubiri Injili. Nilimwangalia huyo mama, yani anahubiri, mimi nimekaa kwenye kiti. Kila akienda hivi mimi jicho langu linapita naye. Akirudi hivi jicho langu linapita naye. Unajua kitu nilichojiuliza ni nini? Yeye ameweza na nini na mimi nishindwe na nini? Sijui kama unaelewa ninachokisema. Hapo ndo nimeokoka tu, sio miaka ya mbali. Mimi nimeokoka 2000 na. Umesikia? Kwa namwangalia huyo mama, anakwenda, anarudi, anahubiri, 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 akaanza kuomba. Mimi ndio sijui kuomba, na sijua tu Zaburi ya 51 na 23. Akiendelea kunisemesha sana, maneno yanaisha, namsikiliza we. Nasema yule si mwanamke, na mimi si mwanamke. Nikatoka kwenye hiyo ibada, sijapokea chochote, nilitoka na wivu. Ile Daudi anasema wivu wa nyumba, mtu anaweza kuomba, tunalazimisha. Umenielewa ninachokisema? Hakuna shetani hawezi kukuachia kirahisi. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu kutusaidia udhaifu. Bwana asifiwe. Nakumbuka mara ya kwanza nasoma kitabu cha Ufunuo. Nilisoma Ufunuo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 22 nikiwa nimepiga magoti. Wakisema wazee, Mungu akawa ananionyesha malaika, nikawa nasoma kama naona movie. From there nilifundishwa Ufunuo pale kitabu cha Ufunuo. Nikawa nikipita ni kama naiona. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Mungu hajifunui kwa mtu mpaka aone kiu na njaa ulionayo. Ukitaka Mungu ajifunue kwako, kitakachokusaidia ni njaa na kiu. Kiwango cha kiu, kiwango cha njaa kinaamua Mungu kujifunua kwa mtu. Kiwango cha shibe ni kizuizi cha Mungu kujifunua kwa mtu. Shida, watu wengi wameshiba. Mtumishi, watu wengi wameshiba. Watu wameshiba. Shibe inakupa kinyaa. Ukila wali ukishiba, ukiuona hapo hautaki kuula tena. Si ni sawa? Shibe inaleta nini? Kinyaa. Na kitu kinachokosti kanisa ni shibe. Sio shibe ya kula chakula. Umeshiba, huna kiu, huna njaa. Kukosa kiu na njaa ni kizuizi cha kumtafuta Bwana. Katika kitu unatakiwa uombe njaa na kiu. Njaa na kiu. Bwana asifiwe sana. Si unamtaka Mungu? Kitakachokusaidia njaa na kiu. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini njaa na kiu haikuwahi kuondoka kwake. Na ndio maana Daudi alipokosea, kilichompa kurudi haraka nini? Kiu na njaa. Alikosea, lakini kiu haijafa, njaa haijaondoka. Mmenielewa ninachokisema? Narudia, Daudi alikosea, si kwamba alikuwa mkamilifu. Alikosea, alizini, akaua. Lakini kitu gani kilimpa kurudi haraka? Njaa na kiu. Mwenye njaa na kiu ni rahisi kurudi na kutambua makosa yake. Mwenye njaa na kiu ni lazima ni mnyenyekevu. Kwa nini? Huwezi kukutana na Mungu ukabaki na kiburi. Huwezi kukutana na Mungu ukabaki na kiburi. Kwa kadiri unakutana na Mungu, kuna vitu vinabomoka ndani yako. Kuna ukuta unabomoka ndani yako. Wakuwa juu sana kwenye mambo ya Mungu na kujikuta unakuwa chini sana. Siku ukiwa juu sana kwenye mambo ya Mungu kwamba unajua kila kitu, ndio mwisho wako wa kujua. Mungu hajifunui kwa mjuaji. Mungu hajifunui kwa mtu anayejua sana. Mungu anawajifunua kwa wasiojua. Maanake asiyejua ni mnyenyekevu, atatafuta kujua. Mungu hajifunui kwa mjuaji hata siku moja. Kuna mtu unaweza ukamwambia, akwambia hiyo najua, hiyo najua, nilishasoma. Neno la Mungu ni jipya kila ilitwapo leo. Na kila mtu amepewa neema yake. Si umeona mchungaji kamaliza portion yake, atakuja na mwingine atasema. Wanaweza wakasema, wakafundisha watu kitu kimoja hata ni miezi 6, lakini kila siku kile kitu kikawa kipya. Kwa nini? Mungu ni mpya. Mungu ni mpya. Siku ukiona umejua sana, ndio mwisho wako wa kujua. Ndio maana Biblia inasema yoyote anayejifanya, anayeona amesimama, angalia asianguke. Na ukiona unajua, anasema haujajua bado ikupasavyo kujua. Kwa hiyo wewe ukijiona unajua, Mungu anakuwa amemaliza kazi na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naongelea kitu kinaitwa njaa na kitu kinaitwa nini? Kiu. Njaa na nini? Kiu. Unaweza usijue umeshiba. Angalia viwango vyako vya kuomba, vitakuonyesha umeshiba. Kuna watu walikuwa wanafunga sana, sasa hawafungi tena. Kila wiki alikuwa na ratiba ya mfungo, sasa ratiba zimekufa, hafungi tena. Haujafika maidia, umeshiba. Kuna watu walikuwa wanaomba sana na kusoma neno, sasa anakuambia siwezi kusoma neno. Shida sio umempata Mungu umeshiba. Kuna mahali umefika umepata kitu ukashiba. Omba Mungu akurudishie njaa na kiu ya haki, ndio itakayokusaidia Mungu kujifunua. Mungu ajifunui kwa mtu anayejua, Mungu ajifunui kwa mtu aliyeshiba, Mungu anajifunua kwa mtu mwenye njaa. Ndio maana hata Yesu alisimama hekaluni kwenye kile kitabu cha Yohana akasema, na yule aliye na kiu na aje kwangu, nitampa mito ya maji ya uzima bure. Kiwango chako cha kumuhitaji Mungu ndicho kiwango cha Mungu kujifunua. Kiwango chako cha kufika mwisho kutokumhitaji Mungu ni kumwekea Mungu mpaka wa kutokujifunua tena. Na Mungu bado ana kazi sana na wewe, anataka ajifunue. Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutamalizia na Kumbukumbu la Torati 8. Isaya 55 anasema, haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni, nunueni mle, na njoo nunueni divai na maziwa bila fedha na bila nini? Bila thamani. Tuendelee. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu unajua sioni vizuri, na kitu kisicho Shibisha, nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Umesikia anachokisema? Aha. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitamfanya nanyi agano la milele na kwa rehema za Daudi zilizo imara. Uzuri wa Mungu, sasa hivi hatutegemei rehema za Daudi, tunategemea rehema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukiona anasema njooni mle, kwa nini kununua kitu kisicho chakula na fedha? Mungu anataka uende kwake ule. Unamkumbuka Elia? Elia wakati amekata tamaa, wakati amechoka, anamkimbia Yezebeli. Mungu hakumuondoa Yezebeli, Mungu alimletea chakula. Umenielewa anachokisema? Mungu alimletea nini? Chakula. Akamwambia kaa ule. Kwa nini? Bado una safari. Hiyo safari yako unaenda na nguvu za chakula. Nguvu za chakula gani? Nguvu za chakula zinakupa kumfunua Mungu. Jifunze kukaa chini kula. Tenga muda wako wa kula binafsi. Narudia tena, tenga muda wa kusoma neno binafsi. Bwana asifiwe sana. Tenga muda wa kusoma neno nini? Binafsi. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Na mtu mbaya aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya. Maana yake ubaya unasababishwa na njia, kupoteza haki kunasababishwa na mawazo mabaya. Ukimtaka Mungu acha mawazo mabaya. Ukimtaka Mungu acha njia mbaya. Bwana asifiwe sana. Umesikia nilichosema? Mtu mbaya na aache nini? Njia. Maana yake kuna ubaya ulionao unasababishwa na njia, hausababishwi na shetani. Na mtu asiye haki aache nini? Mawazo yake mabaya. Maana yake mawazo mabaya yanakunyang'anya haki kutoka kwa Mungu. Umeelewa nilichosema? Narudia, mawazo mabaya yanakunyang'anya haki kutoka kwa Mungu. Anasema na mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Njia zako mbaya ni kizuizi cha Mungu kujifunua. Mungu atusaidie. Malizia na Kumbukumbu la Torati 8. Tumemaliza kwa siku ya leo. Si unaona nilivyoenda speed ili tumalize kwa leo. Kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11. Mnaona? Mnaona? Hebu tusome 1, 2, 3. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Umeona anakwambiaje? Jihadhari. Maana kuna watu wako hapa wamefanya nini? Wamesahau Mungu. Tuendelee mstari unaofuata. Tusome kwa nguvu. 1, 2, 3. Kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mpaka 18. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo zako zitakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulichonacho kitakapoongezeka. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Aha. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Aha. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kujaribu na kukutendea mema mwisho wako. Ehe. Kuna watu mnajaribiwa kwa ajili ya mwisho. Ehe. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Aha. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako hata hivi leo. Umeona? Anakwambia angalia, umepewa angalizo. Ni kweli kuna wakati unaweza kumtafuta Mungu kwa ajili ya vitu fulani na Mungu akajifunua kwa ishara, kwa ajabu, lakini kuna maonyo. Anakuambia angalia, Mungu akijifunua katika mazingira fulani usijisahau.
Ulikuwa unanunua mchele kwa kipimo, kuna wakati utaweka stock mpaka kilo 300. Angalia usije ukajisahau. Angalia ulikuwa unatembea kwa miguu, Mungu akakubadilishia akakupa pikipiki, leo amekupa magari. Angalia usije ukajisahau. Angalia ulikuwa unapangisha, unasumbuliwa na mwenye nyumba, leo amekusaidia, sio tu una nyumba, na wewe ni mwenye nyumba. Angalia usije ukajisahau. Mara nyingi sana tukipata tulivyokuwa tunavitamani tunajisahau. Mwambie jirani yako, shida yako sio kubwa, umejisahau. Mwambie shida umejisahau. Mwambie zamani ulikuwa unafunga mara 3 kwa wiki, saa hii unakula kitambi kinatangulia, unatafuta kupunguza kitambi, funga. Nasema nimepungua na kilo 60 sasa hivi, 70, 80. Nataka zirudi rudi 65. Ngoja nitafute slimming tea. Hamna slimming tea. Tatizo moja shwa, mfungo. Rudi ulipotoka. Kumbuka Mungu alipokutoa. Kumbuka Mungu alipokutoa. Kumbuka ibada ulizokuwa unafanya. Kuna watu walikuwa wanatenga muda wa kumwabudu tu Mungu. Ai, hakuna kitu kitamu kama hicho. Lakini leo una muda wa kumtengea Mungu, muda wa ibada. Kumbuka vitu ulivyokuwa unafanya vikamfanya Mungu akakutokea. Kumbuka kuna wakati ulikuwa unaomba sana, sasa hivi huombi sana. Kuna wakati ulikuwa unatoa sana, sasa hivi hutoi tena. Unasema mambo yamekuwa mengi. Mambo yamekuwa nini? I say, hebu nirudishie tena mimi nisome mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 8 nisome mwenyewe haraka 11. Niwekee tu. Niwekee tu wakati unafunga vitabu vyako vyote. Urudisha tena. Mungu anatoa onyo. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake. Kuna watu walikuwa wana hofu ya Mungu, tena kuna hofu ya dhambi, walikuwa wanaiogopa dhambi kuliko chochote. Sasa kuna mtu anaogelea kwenye dhambi na haogopi. Haogopi kuogelea kwenye dhambi. Haogopi kufanya ubaya. Haogopi chochote. Kwa nini? Kajisahau. Hakuna shida mbaya ya kiroho kama kujisahau. Kuna watu wamejisahau. Kumbuka Mungu alipokutoa. Kumbuka safari yako ya kumtafuta Mungu. Ulimtafuta Mungu usiku, ulimtafuta Mungu mchana, ulimtafuta Mungu jangwani, ulimtafuta Mungu kwenye mvua. Leo amekupa vya kwake, umemwacha, umejisahau. Mungu akurudishie hiyo kiu katika jina la Yesu. Mungu akurudishie katika jina la Yesu. Ulikuwa unampenda Mungu, unatenga muda wa kusoma Biblia. Leo Biblia hukumbuki siku umeifungua, lakini Mungu alikuwa anajifunua katika ujinga uliokuwa nao ule ule kabla hujampata. Unafikiri umempata, bado hujampata. Kuna mahali anataka kwenda na wewe. Nenda mstari unaofuata. Mstari unaofuata haraka haraka. 12. Angalia huu mstari jamani, ni mzuri. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Ni huu mstari ndio nautaka. Utakapokuwa umefanya nini? Umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu alisema mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Maana iko nguvu ya kumtafuta Mungu unapokuwa na njaa. Umeshawahi kujiuliza, si kila wakati watu wanasinziaga kanisani wakiwa na mapepo? Kama uamini, kumbuka vile vipindi vya mchana mkiwa mmeshakula mchana, alafu mkaingia darasani, mwalimu akaingia, alafu sasa aingie mwalimu wa chemistry, utajua maharage yana Fenegan, utajua maharage ni sehemu ya nusu kaputi. Watu wote wanalala. Shida ni nini? Shida si maharage, wameshiba. Ukishiba kuna vitu utaelewa. Ukishiba sauti ya Mungu utaisikia, utashindwa kupambanua. Lakini kuna wakati ukiwa na njaa unaisikia sauti. Kuna watu shibe zimeua sauti ya Mungu. Nikisema shibe, aina ya mafanikio uliyoyapata yamezima sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Nikisema shibe, si mnaelewa? Shibe sio ya chakula.
Kuna vitu Mungu amekupa vimeua sauti yake. Kuna vitu Mungu amekupa vimeondoa kiu. Kuna nafasi Mungu amekupa imekuondolea unyenyekevu. Kuna vitu Mungu amekupa vimemwondoa Mungu kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tu nikupe dakika chache. Funga macho yako. Kumbuka ulipotoka. Kumbuka safari yako ya kumtafuta Bwana. Kuna watu mlikuwa mkiomba, shetani mwenyewe anaogopa maombi yako. Sasa hata ukiomba hamna pepo anaogopa. Kuna watu mlikuwa mnachukiwa mahali mlikuwa mnapanga. Sio mlikuwa mnachukiwa, maombi yenu yalikuwa ni fire. Leo mnaoteshwa usiku mnakula Pepsi na nyama. Unasema usiku nimekula mai wangu. So nikisema mai wangu mnamuelewa ni nani? Anasema nikaletewa kimerostiwa kimekuwa cha njano na Pepsi ya baridi. Pepsi inatoa jasho. Pale zamani ulikuwa ukiona vitu vya kipepo, roho yako ina uwezo kukemea kabla hujafikiwa. Sasa hata harusi unafunga kwenye ndoto. Unasema nilikuwa nimeona kwenye ulimwengu wa roho nimeshafunga ndoa. We. Lakini zamani ulikuwa untouchable kwenye ulimwengu wa roho. Kitu gani kimemuondoa yule Mungu ndani yako? Shibe. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Kitu gani kimemuondoa Mungu? Sema shibe. Shibe fulani huwa inamuondoa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kuna watu mlikuwa mnafunga, Mungu anasema na ninyi. Sasa unasema Mungu hasemi tena. Shida sio Mungu hasemi, kuna vitu vimeingia kwenye maisha yako vimezima sauti ya Mungu. Kuna watu zamani mlikuwa mnafanya vitu kwa maelekezo ya kimungu, bila maelekezo hufanyi chochote. Sasa hivi huna maelekezo, unaenda tu, lakini umerizika na unaona ni sawa. Kuna mahali umeshiba, imeondoa ile sauti inayokupa maelekezo. Umeelewa ninachokisema? Kuna watu tamko lako tu lilikuwa linaponya wengi kwa sababu ya neema Mungu alikupa. Alikupa kinywa cha wanenao. Kile kinywa cha wanenao umenyang'anywa. Shibe imeondoa kile kinywa. Sio kama mnaelewa ninachosema. Kuna watu mlikuwa mna neema mkifunga. Sio lazima muende mahospitali kuombea wagonjwa. Una uwezo wa kufunga na kumwombea mtu akafunguliwa bila yeye kujua kwamba umemwombea. Unashangaa anatoa ushuhuda Mungu amemponya. Hajui Mungu amemponyaje, lakini kumbe ni magoti yako. Lakini leo magoti yako hayawezi kugusa tena ardhi. Umeshiba. Kuna watu wameshiba. Kuna watu mlikuwa mnategemeza yatima, wajane, watumishi. Sasa hiyo umeshiba, bili mambo yamekuwa mengi. Umeamua kuminimize cost. Na kumbe nafasi Mungu aliyokuwa amekupa ni kwa ajili ya ile kazi ulikuwa unafanya. Sasa ulifika ukashiba, Mungu amekunyang'anya. Rudi, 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 rudi. Rudi na uwezo mdogo ulionao. Rudi. Kuna watu mmeolewa kwenye familia za watu. Kuanzia mmeolewa, neema ikatokea, umezimia, mafanikio yameondoka, wamerudia umaskini wao. Umeshiba rafiki. Ulipelekwa kwa ajili ya kufanya deliverance kwenye ile familia na si kuwaombea. Wewe maombi yako ni sehemu ya ukombozi ya kufungua mikondo ya baraka. Umeshiba ukaacha kuomba, leo familia zote zinapigwa. Ukiona hawana hela, si kwamba hawatafuti. Ule mfereji uliokuwa unapitisha kutoka kwenye kiti cha enzi umeziba, na ule mfereji ulikuwa ni wewe na Mungu. Sasa umeziba, watu hawafanikiwi tena, bila kujua wewe ndio sababu ya baraka ya wengi. Kitu gani kimezuia baraka za wengine? Shibe. Kumbe shibe yako inaweza ikakosti maisha ya watu wengi sana. Umeelewa nilichosema? Shibe yako kidogo. Grace, siku ukishiba, kuna watu kwenye ufalme watapata shida. Na wakipata shida, Mungu anaweza akakuuliza kwa nini ulishiba mapema? Kwa nini? Njaa yako ni funguo ya wengi. Njaa yangu ni funguo ya wengi. Mungu atusaidie. Njaa yako ni funguo ya wengi. Shibe yako ni kizibo cha kuziba baraka za wengi na maisha ya wengi kuinuka. Wewe umeshiba, Kuna watu wanateseka kwa sababu umeshiba. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nataka umwambie Mungu, niko hapa, unirehemu. Sikuongozi maombi yoyote kwamba sema Baba katika jina la Yesu. Nataka uangalie ni wapi umeshiba kabisa. Ulikuwa unaomba sana, umeacha kuomba. Ulikuwa unafunga, umeacha. Ulikuwa kuna kitu unafanya kilichokuwa kinakupeleka kufanya ni njaa. Leo umeshiba. Umeshiba ukaziba ile nafasi. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya shibe yako. Kuna watu hawaendi sababu umeshiba. Kuna watu njaa yako ilikuwa ni mafanikio yako. Kuna watu familia zenu zinateseka si kwa sababu Mungu hayupo. Njaa yako ilikuwa inamleta Mungu kwenye ile familia. Njaa yako ilikuwa inafanya Mungu apigane vita. Leo umeshiba, Mungu hawezi kupita tena. Mwambie Baba, ninanyenyekea. Raba yantarabasaika rika yandarabakuria masaya. Mwambie Mungu, ninanyenyekea, unisamee mimi, nisamee niliposhiba. Raba yantarabasaika rika yandarabasaika. Ulikuwa unatafuta kwenda milimani kuomba, leo umeshiba unaogopa nyoka. Leo umeshiba unaogopa nyasi. Ribosaka rapayanta ribosa rikayanta rabasaika. Ulikuwa unamtengea Mungu muda, sasa hivi umeshiba, Mungu amepoteza nafasi. Rabosaika ribosa rikayanta rabasaika rabosekerimayanta. Mwambie Mungu, niko hapa, nilikuwa sijui nimeshiba, leo nimejua nimeshiba. Ribosa karabayanta ribosa karabayanta ribosa karabayanta ribosa karabayanta rabai katalamando ribosa karabayanta. Hiyo shibe yako imezuia vitu vingi sana vya Mungu. Ribosaka, ulikuwa unatoa sadaka bila kujihurumia, leo umeshiba, leo umeshiba, huwezi kutoa tena. Rabasaika ribosa rabasaika rabasaika. Kumbuka Daudi, haijalishi alikuwa amepewa vingi, lakini alikuwa anamwambia Bwana, nafsi yangu ya kuonea kiu, ninaamka asubuhi na mapema, ninakutafuta wewe Bwana. Leo umeshiba, ulikuwa unaamka usiku kucha, ulikuwa unatenga muda wa kukesha, siku hizi haukeshi tena sababu umeshiba. Ribosa karabayanta ribosa karabayanta. Ulikuwa unatenga muda wa kuombea vipawa na karama Mungu alivyokupa ambavyo hujaviona Mungu avitoe. Sasa hivi hauombi tena, hicho kimoja ulipopata umeshiba. Rabosa karabayanta ribosa karabayanta. Mwambie Baba, ni kweli nimejua nimeshiba, nisamehe, nisamehe. Nimeshiba nikajisahau, nimeshiba nikajisahau, nimeshiba nikajisahau, nimeshiba nikajisahau, nimeshiba nikajisahau. Ribosa karabayanta ribosa karabayanta ribosa karabayanta. Ulipewa kazi ya kuombea watumishi wa Mungu, leo umekuwa mkosoaji mkubwa wa kukosoa watumishi mbalimbali na huduma zao. Umeshiba rafiki, umeiacha nafasi, umeshiba. Rabosa karabayanta. Mwambie Mungu, niko hapa, niko hapa, nisamehe. Karabayanta lebrakatoshka. Mwambie Mungu, niko hapa. Mwambie Mungu, niko hapa. Ni kweli nimeshiba, nisamehe. Nilikuwa sijui nimeshiba kwa kiwango gani. Nimeshiba nikajisahau kabisa. Kuna watu mlikuwa mnakuja saa 12 kuiombea ibada, lakini kuanzia umeshiba hauji tena kuiombea ibada. Umeshiba ribosaka, umezuia uponyaji wa wengi. Mwambie Mungu, nimezuia, nimezuia wengine sababu ya shibe. Ribosa karabayanta ribosa karabayanta ribosa karabayanta ribosa karabayanta. Ulikuwa unatangulia kabla wengine hawajaja, leo unakuja umechelewa kabisa. Ni sababu umeshiba, ni sababu umeshiba. Rabasai karibosa. Ulikuwa unajitoa kufanya usafi kanisani, lakini leo haufanyi tena. Haujajua Mungu kazi aliyokupa ni sababu ya ule usafi. Leo umeshiba, huwezi kufanya tena. Leo umeshiba, huwezi kufanya tena. Ribosa karabayanta ribosikirimayanta ribosa ikarimayanta rikayanda ribosa rimayanda rabasikirimayanto. Mwambie Baba, niko hapa, ni rehemu.
Nimegundua nimeshiba, niliona nimeshasimama, kumbe nimeanguka tayari ulimwengu wa roho. Riboshantarabasai karibosa ribashantarabakuria masaya karabayanta ribose kerimayanta rakayandarabasakaribosha rikayandarabakuria masaya. Baba, ninakuntereresa ribosaka yekamanto ribosa. Ulikuwa unakesha kila Ijumaa, umeshiba ukeshi tena, umeshiba ukeshi tena. Unasema gurupu nililokuwa na kesha nalo sasa hivi hawakeshi, lakini Mungu alikuwa anakutazama wewe, ni umeshiba. Ulikuwa unawavuta wengi kuja kwenye madhabahu, kuanzia umeshiba hauvuti tena, hauji tena, hauji tena. Yesu anakutafuta, anakuambia shibe imemnyang'anya wewe, shibe imemnyang'anya wewe. Rabosaikaribosa raboshantarabasaika rikayandarabakuria masaya koroboshantaribosa. Baba turehemu, Yesu turehemu. Ribosa karabayanta koroboshantaribosa rikayandarabakuria masikiriando koroboyantaribosa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu. Simama kila mahali. Simama kila mahali. Simama kila mahali. Simama kila mahali. Nataka ukamwombe Mungu akurejeshe. Nyanyua mikono yako juu. Nisikilize. Turudi kufanya Mungu anachotaka ili Mungu asitunyang'anye vingine zaidi. Nyanyua mikono yako juu. Ninasema ndiyo. Nyanyua mikono juu. Sema, Mungu Baba, niko tayari. Naomba unirejeshe kiu. Naomba unirejeshe njaa. Nipe neema ya kuirudia nafasi katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Weka agano na Mungu.
Ninasema ndio.
Ndio Bwana.
Ninasema
Mwambie Yesu.
ndio.
Makayanda rabashaka rabayanta.
Ndio Bwana.
Hilo ni agano lako na Mungu.
Ndio Bwana. Ninasema ndio. Yesu ninasema ndio.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Tena ninasema ndio.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio. Yesu ninasema, ninasema
Ndio Bwana.
ndio. Nainua mikono yangu nasema ndio.
Ninasema ndio.
Ndio. Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ninasema ndio.
Ninasema
Ninasema ndio Baba. Mwambie tena Bwana. Ninasema,
ninasema
ndio.
Ndio.
Kwa yote nasema ndio.
Ninasema
Nimekubali kurudi. Hey!
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ninasema ndio.
Ninasema
Umenisaidia Baba yangu. Yeah, ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Rekasata ya mandera bosaya. Ninasema
Ninasema
oh, ndio.
Nyanyua Mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Iko neema ya Mungu juu ya kila mmoja aliyetakiwa kwenda kurudi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neema yako yatutosha. Mimina neema mpya juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Bwana, kulingana na nafasi uliyomkusudia katika jina la Yesu Kristo. Ile nafasi ambayo aliipoteza kwa ajili ya shibe, njaa iliondoka ndani yake. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, rapasekerimayanta ripasakaramayanta rikayanda ribosa, mwambie Mungu, nimiminie hiyo neema, niko tayari. Utayari wako utamvuta Bwana. Riposakaramayanta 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 riposakaramayanta. Pokea hiyo neema ya Mungu katika jina la Yesu. Riposakaramayanta, kupitia Roho Mtakatifu, neema ya kukuwezesha tena, neema ya kukuwezesha tena, neema ya kukuwezesha tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya kurudi tena, neema ya kukesha tena, neema ya kufunga tena, neema ya kuomba tena, neema ya kujitoa tena katika jina la Yesu. Rapasaka yekamantoribosa yekamantoribosaika rikayandarabasaika koroboshakaribosa yekamantoribosaika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mamlaka iliyoingilia kati ikamvaa mtu mmoja aliyekuwa anajitoa, leo amefanywa mateka kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Sasa inaharibu hiyo nguvu ndani yako iliyoingia kama ukuta kwa damu ya Yesu ya agano. Rapasaka yekamantoribosaika rikayandarabasaika ribosa rikayantarabakuria masaya koroboshakaramayanta. Mungu anataka kumimina tena roho ya neema na kuomba. Kuna watu mlikuwa mnaomba bila kushurutishwa, mlikuwa hamwambiwi kuomba. Roho Mtakatifu alikuwa anaachia huo mzigo. Achia mikono yako kwa Bwana. Roho Mtakatifu, angalia, wako watu ambao walikuwa ni walinzi wako, ulikuwa umewaweka kama walinzi katika nyua zako. Ninaomba neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita kwa kila mlinzi uliyemkusudia, paka mafuta mapya. Roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Roho ya neema na kuomba, rapapapapa ripashaka. Roho ya neema na kuomba, hautatafuta, vitakuja vyenyewe yale maelekezo. Mbingu zilikuwa zimefunga, watu hawapati maelekezo. Rapasaka anasema nitakufunulia hazina nzuri, nayo ni mbingu. Mbingu zikawe wazi sahi. Rapashaka, rapasaka. Naona waombaji kule katikati, Roho Mtakatifu anawakamata, Roho Mtakatifu anawakamata. Kile kinywa cha kunena tena, kile kinywa cha kuomba tena, yale magoti yaliyolegea. Raposaka, rapashaka, raposaka, rapayanta, rapasaka. Roho wa Bwana, tembelea wale waombaji, tembelea wale waombaji, wale waombaji wa ufalme. Riposaka, yakasaka, rakashaka, yekamanto, raposaka, rapashaka, rikokoria, sakariando. Ndio, pokea hiyo nguvu ya neema, pokea roho ya neema na kuomba, pokea hiyo roho ya neema na kuomba, pokea hiyo roho ya neema na kuomba, roho ya kuwavusha wengine. Raposaka, rakayanta, riposaka, yakamanto, raposaka, koroboshaka, yekamanto, ribosaika, rikayanda, rabashaka, rabayanta, katika jina la Yesu.